Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wote wanaosikiliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wakati mwingine tena kukutana katika kipindi kuhusu Ramadhani. Ramadhani imejumuisha ya kheri mengi sana ambayo Muislamu akiyatumia vizuri basi anatoka katika Ramadhani akiwa amenufaika na darsa kuhusu uchamungu. Tulieleza hapo nyuma kuwa miongoni mwa faida za saum ni kupatikana uchamungu. Leo inshallah nataka tuashirie uchamungu ni nini. Uchamungu ni imtithalu awamir wa ijtinabu an-nawahi, ni kule kuitekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka makatazo yote ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Na katika kufanya zoezi la saum, mwanadamu anajifunza zoezi la kukubali na zoezi la kukataa. Yaani anakubali amri wakati zimeamrishwa na anakataa anapokatazwa. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ametuidhinisha kuwa saum ni kutoka fajiri mpaka maghrib. Kwa hivyo Muislamu pamoja na kuwa amezoea kula kwa kawaida, lakini ikifika Ramadhan na nia safi ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaacha chakula chake, anaacha maji yake, anaacha raha zake na anajizuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa mfano huu ndio mfano wa ucha Mungu. Na kwa kuwa tumeweza kuacha ambavyo ni halali, tumeacha kula, tumeacha kunywa, tumeacha kufanya raha zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wazi kwamba hapa tunapata somo kwa yale tuliyokatazwa na Mwenyezi Mungu hayawezi kuwa mazito, kwa sababu tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatangaza ni haramu kutoka mwanzo katika asili yake. Ndugu yangu Muislamu na wale wengine wote, huwezi kuwa na faida wala huwezi kuwa na manufaa hapa duniani na akhira kama hujamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ucha Mungu ndio mafanikio, ndio Mwenyezi Mungu akatupatia ibada mbalimbali za kutukufiisha katika ucha Mungu. Kwa haya machache, insha Allah tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine kuyajua yaliyomo ndani ya Ramadhani, ambayo hii tulizungumzia ni saum pamoja na faida yake. Wallahu yaqulu haqa wa huwa yahdi sabil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.